Salaam.
Kamati ya madawati ya mkoa wa Dar es Salaam imeahidi kukabidhi jumla madawati 300 pamoja na mabati 1000 kwa shule ya msingi Mbagala Annex iliyopo Mbagala jijini Dar es Salaam ndani ya wiki moja kuanzia hii leo. Taarifa ya Sangu Joseph inafafanua.
Hatua hiyo imekuja siku moja baada ya kituo cha Channel 10 kutangaza taarifa ya upungufu wa madawati 400 unayoikabili shule hiyo yenye wanafunzi 2000 pamoja na kuharibika kwa paa za madarasa, hali inayosababisha mazingira yasiyo rafiki kwa wanafunzi kujifunza pamoja na walimu kufundisha. Hamidi Abdurrahmani ni mwenyekiti wa kamati ya madawati inayoongozwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwa ushirikiano na kituo cha Channel 10 wakiongozana na mwenyekiti wao mkuu wa wilaya Temeke Bwana Felix Liaviva wametembelea shule hiyo na kujionea hali halisi ilivyo kwa sasa, ambapo wanafunzi wengi wameketi chini. Aidha, kamati hiyo imetoa angalizo la kuhakikisha utunzaji wa madawati hayo pindi watakapokabidhiwa kwa uongozi wa shule.
Serikali yenu, tatizo la madawati hili baada ya muda mfupi itakuwa ni historia. Tunategemea kulimaliza kabisa kabisa. Sasa kuna juhudi zinaendelea na madawati hapo kwa wakandarasi tunaendelea kutengeneza, na madawati mengine tunaendelea kusaidiwa na kamati. Kwa hiyo nina uhakika ndugu zangu, swala la madawati tutakuwa tumelimaliza.
Lakini wiki ijayo tutaanza kuleta madawati na nadhani first week tunaweza tukapokea 50. Hatuwezi kupokea yote 200 kwa pamoja, sababu ni madawati ni kitu ambacho kinaandaliwa na uandalizi wake sio, you cannot prepare them overnight. Kwa hiyo tutaleta madawati 200, lakini kati ya Jumatatu Jumanne mtapata madawati 50 hapa. Na katika swala la mabati vile tushaongea na kamati hapa na mkuu wa wilaya, mwalimu mkuu atapiga hesabu na kuangalia namna gani tutafanya vile vile kupitia kwa niaba ya mkuu wa mkoa. Tunaahidi tutaleta mabati kwa ajili ya kuwezeka madarasa matatu.
Kubali kutupa madawati 300 pamoja na mabati 1000 kwa ajili ya kufanya ukarabati katika eneo la shule yetu. Tunashukuru sana kwa msaada huu na tunaahidi kwamba tutautunza na tutasimamia ili shule yetu endelee kuwa katika mazingira mazuri na performance ya watoto iwe nzuri.
Rais Dr. John Magufuli aliagiza hadi kufikia Juni 30 mwaka huu wanafunzi wawe wanakaa kwenye madawati, ingawa utekelezaji wa agizo hilo umekumbwa na changamoto kadha, huku jitihada zinazofanywa na wadau pamoja na mamlaka mbalimbali zikielekea kupata mafanikio. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph wa Channel.